Hizo ni sehemu chache sana za huduma ambazo zinatusaidia sisi kuamka na kufanya biashara saa 24. Ndugu zangu wana Kariakoo pamoja na wa Dar es Salaam wote kwa ujumla, Dar es Salaam pamoja na kwamba ni mkoa ndani ya taifa la Tanzania, kwa sasa unakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5 na ambao imekuwa ni ukanda maalum unaosaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kukusanya mapato yake ipasavyo. TANESCO wanaingiza si chini ya zaidi ya bilioni 150 kwa mwezi kama tozo mbalimbali zitokanazo na wale wanaonunua huduma ya umeme, lakini zaidi ya bilioni karibu 70 zinatoka Dar es Salaam. Hii ni mfano wa wazi kwamba matumizi ya umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam na matumizi ya umeme kwa Tanzania nzima, Dar es Salaam unatumika zaidi, na hauwezi kuwa unatumika kama hakuna watumiaji. Maana yake ni kwamba hicho ni kigezo cha kwanza kwamba kuna watumiaji wengi. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa Dar es Salaam ina bandari na kwa sababu Tanzania inapakana na nchi nyingi zisizo na bandari kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine zikiwemo Uganda, Burundi, Rwanda, ni dhahiri kwamba Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yanahudumia pia wafanyabiashara wa nchi hizo. Sasa swala la kujiuliza, kama mfanyabiashara anaweza kuingia saa 5 za usiku Dar es Salaam na anatamani kuja kufanya manunuzi Kariakoo na maeneo yote ya Dar es Salaam, itakuwa ni aibu kwa maduka yetu mengi kuwa yamefungwa na baadaye mfanyabiashara anakosa huduma. Swala namba 2, itakapotokea magari yanayobeba makontena bandarini kutoka bandarini kwenda kwenye ICD kwa maana bandari kavu, ili kuweza kupunguza mizigo na kupunguza movements za mchana, ikatokea tairi la gari limebasti na ikatokea usiku maduka matairi yamefungwa, maana yake gari itabidi lisubiri mpaka asubuhi ili waweze kununua tairi na liendelee tena kwa movement zake kwenda kubeba mizigo Kariakoo.